Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuthamini viwanda vya ndani, kwa sababu hapo awali malighafi kama nguzo zilikuwa zinatoka nchini, lakini yeye pamoja na mtangulizi wake baada ya kuzuia nguzo zisitoke nje, na sisi tukaiona fursa, tukawa tumeamua kuwekeza, na mpaka sasa hivi tumefanya uwekezaji ni mkubwa sana, na ambao mpaka sasa hivi na serikali bado inaendelea kutuamini, na kama mlivyosikia kauli ya Mheshimiwa Waziri anasema ametumwa na Mama Samia kutuhakikishia kuwa tusiyumbe na tuwe na imani kuwa serikali bado itaendelea kuchukua nguzo kutoka ndani ya nchi. Kwa kauli hiyo tunapenda kumshukuru sana mama na tunamuomba aendelee na moyo huo, na sisi tunamwahidi hatutamwangusha. Changamoto, unajua palipo na mafanikio changamoto huwa hazikosekaniki. Changamoto zipo, lakini tunaendelea kuzitatua, na bahati nzuri serikali yetu ni sikivu. Tunapokuwa na changamoto tunashukuru wanatatua kwa wakati. Kwa kiwanda kama cha Qwihaya tayari tumeshapata eneo ambalo liko Mwanza ambalo tunategemea kuwekeza kiwanda cha zege, nguzo za concrete, na tulikuwa tunajaribu na kutafuta eneo jingine Mbeya kwa ajili ya kufanya uwekezaji huo. Kwa hiyo na sisi ni kweli tumejipanga katika kuwekeza nguzo za zege ajili kwa kiwanda hiki, kwa sababu kina malighafi nyingi. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi kwa mfano katika upande wa mtungi wa kufanyia treatment inabidi tuongeze, kwa sababu ukiangalia uzalishaji wa sisi kama kiwanda na malighafi iliyopo, ina maana tayari tumeshaelemewa. Mpaka ninavyoongea sasa hivi tumeagiza mtungi wa kufanya treatment mkubwa sana ambao nafikiri kwa utazidi ule wa Mafinga, maana ule wa Mafinga ulikuwa ni mtambo mkubwa kuliko Tanzania nzima na East Africa nzima na Afrika kwa ujumla. Kile kiwanda cha Mafinga kilikuwa na ukubwa huo, lakini kiwanda mtungi ambao plant ambayo tumeiagiza sasa hivi itaizidi ile ya Mafinga ambayo tutakuja kuifunga hapa.